Mbona kama nanitega Mlengela nimependwa.
Hili ndo penzi la mke wa bosi, nifanya kazi na enjoy mapenzi.
Penzi la mke wa bosi simtaki anafosi.
Hili ndo penzi la mke wa bosi, nifanya kazi na enjoy mapenzi.
Sasa ni muda, miezi mingi imesogea. Mlengela na vimba, penzi sasa limemkolea, ila hakuna kibaya kama kucheza na mke.
Mlengela,
Juaje jina langu?
ninakufahamu tokea miaka ya zamani sana.
Na mbona mimi sikufahamu?
Mimi ninakufahamu tokea hata hujazaliwa. Nakuonya, achana na mke wa bosi, la sivyo utamsababishia matatizo makubwa sana.
Mlengela.
Naamka asubuhi, namshukuru Mungu kwa kuiona siku nyingine tena. Nipo kwetu kijijini, kijijini, mi ndo baba ndo mama kwenye familia yetu, na walea wadogo zangu, japo maisha ya ziki ya tabu, napitia nyingi changamoto, mana.
Yaani wewe usipopika chakula leo utanitambua.
Yaani wewe ikifika zamu yako ya kupika unaanza kusema sisi ndo tupike wakati ni zamu yako.
Na wewe hujapata maji.
Mimi nimechoka.
Umechoka? Nani atakupa maji ya kuogea? Hujapata maji, yaani uchukui maji ya ndani.
Yaani kama unataka na sisi tufuate maji mpaka na wewe upike kwanza.
Pika kwanza na wewe.
Najibizana na mimi. Yesu bilini. Hapa kija kaka nikaa kimya nje naona mtu mdomo.
Tunasema
Takuja kusema akija kaka.
kaka akiwa hayupo unajifanya unajua kuongea.
Ah, subiri nje nisikie nafinya.
Eti kanaanza tena kutupiga.
Na inafinya.
Hey. Tulia tu aje kaka.
Tunakusingizia uliiba kwa Wasamu.
Nje nisikie huo mdomo.
Kweli kaliibaga kule kwa Samu.
Eh, ndo huyu kumbe.
Sikalianza kutafuta madaftari.
Nakuja kumwambia kaka.
Sasa mimi hata nakuja kumsema.
Nje sasa huo mdomo wenu.
Takuja kukusema uliibaga.
Nakuja kusema.
Afinya.
Unafunga unajua kosa kuonea.
Aya. Wote wewe kwanza wewe sijui uende ndani humo. Yaani upange hizo ndoo ziliomo na wewe kapange vyombo hizo. Haraka.
Na mwanzo huwa kikosi tamati, nasubiri kesho langu jibu tapata hisabati. Ndo mrengera mrenge kwa kupepea kama bende. Nimetoka kijijini, nimeacha familia nyumbani, mkubwa mimi wananitegemea. Mrengera mrenge, mazao shambani yamekumbwa na mvua, kuvaa kula mimi, watoto wakiugua. Mrengera.
Sasa hivi dada yenu yupo wapi?
Yeye alikuwaga anaenda kisimani.
Niwaulizeni tena. Dada yenu yuko wapi?
Yaani kaka, dada alituagaga yeye alikuwa anaenda kisimani. Mpaka muda huu bado tu hajarudi.
Nenda shambani. Si viungo umebaki kidogo. Ungechelewa tu wewe kuja.
Tulikuwa tunalala njaa.
Wadogo zangu, unajua inaniuma sana. Wadogo zangu, niliwaacheni na dada yenu ili awalinde. Mnaniambia hayupo.
Ndio kaka.
Alienda wapi sasa? Ng'waro. Ng'waro akaondoka akawacheni nyinyi peke yenu. Kinachoniuma wadogo zangu, mlikuwa mnaishishije hapa nyumbani?
Kaka, hivi hivyo ndio tulikuwa tunaongoza.
Kama Ng'waro ndo alikuwa dada yenu mkubwa, nilitegemea atawatunza, atawalinda na kuwajali pia. Ng'waro, uko wapi dada yangu? Kwa nini unatelekeza wadogo zetu? Kwa nini? Kwa nini?
Mwandu, twende basi ukaniloe maji, leo si ni zamu yako?
Sawa, ni zamu yangu, lakini leo amekuja kaka, leo sitaenda.
We binti, samahani, leo wadogo zangu hawatotoka hapa. Kwa hiyo pengine kama inawezekana njoo kesho apitia asubuhi. Sawa sawa, eh? Aya, karibu tu. Sawa, eh?
Ndio.
Aya, karibu.
Haya, asante.
Na Nawaahidi wadogo zangu, kesho asubuhi na mapema nitaenda kumtafuta Ngwaru dada yenu.
Sawa kaka.
Sawa?
Sawa kaka.
Lazima nikamtafute dada.
Lakini kaka umlete kesho.
Msijali, nitajitahidi. Sawa?
Sawa kaka.
Sawa kaka.
Na mimi tuingie ndani.
Anakupenda na ndo maana mke wa bosi anakuchunga mlengela, linda hilo tunda yeye.
Nataka leo tushindane kuoga mpenzi wangu. Ha?
Mimi nikuanzishe wewe kuoga.
Mimi nitakushinda ujue nikianza mimi.
Mimi natakiwa nianze.
Mimi nianze.
Hapana.
Mimi nianze.
Mimi ndio nianze.
Eh? Mimi nianze.
Inatosha.
Unajua najihisi mtu mwenye bahati sana kwenye hii dunia.
Sema kweli.
Unajua kuna wakati wanafikiria ni kwa nini nilichelewa kutoka kijijini.
Wewe.
Kwa sababu nimekuja huku mjini.
Swali.
Napata raha ambazo pengine nilihisi hazipo kabisa kwenye ulimwengu.
Swali.
Lakini pia wewe ni fundi sana. Nikwambie kitu mpenzi. Unajua kuna msanii mmoja aliwahi kuimba kwa wimbo fulani hivi.
Naomba niambie msikie huyu.
Nilikuwa nakapenda sana.
Wimbo gani?
Kaka anaimba hivi.
Unataka kuwa msanii au?
Ngoja sasa. Alikuwa anaimba hivi. Kuna watu wanachonga, wanasema eti umeniloga.
Wacha we.
Kuna watu wanasema umenipa limbwata. Watasema watachoka. Mwenzako mimi kwako nishafika.
Usiniambie. Ndio wimbo ulikuwa unaupenda?
Nakapenda sana akawimbo mpenzi wangu. Unajua nahisi kama nilichelewa kutoka kijijini.
Hapana.
Kwa sababu napata raha ambazo sijawahi pata toka nimezaliwa. Unajua unanipelepetua mpaka nahisi kama niko sali ya saba.
Awa.
Unajua kuna wakati natamani huyu bosi wangu wa kiume huyu. Ni bora hata huko alikoenda kafie huko huko asiwahi kurudi ili niendelee kula mafuta.
Wewe.
Niji nafasi.
Ya kurudi sio leo. Swali mpenzi.
Naamka asubuhi Namshukuru Mungu kwa kuiona siku nyingine tena. Nipo kwetu kijijini, kijijini, mi ndo baba ndo mama kwenye familia yetu, nawalea wadogo zangu.
Sasa ni muda, miezi mingi imesogea. Mlengela anavimba, penzi sasa limemkolea, ila hakuna kibaya kama kucheza na mke wa mtu. Sisemi kubaya, ila Mlengela inamtesa hii kitu. Mke wa bosi akiwa hayupo, Mlengela wanamfanya kituko, mara osha vyombo, ufue, upike, upakue, wanafanya ndivyo sivyo.